Ninakusalimu katika jina la Yesu. Karibu katika kipindi chetu kizuri, na leo tunaona umuhimu wa kujali sana mahali ulipo na unapokwenda. In English it is to care about your present and your future. Na tutaona hili kwa msingi wa neno la Mungu. Amen. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 18 na 19. Isaya 43 mstari wa 18 na 19. Neno la Mungu linasema msiyakumbuke mambo ya kwanza. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Neno la Mungu linasema tusiyakumbuke mambo ya kwanza. While tuko tunauelewa na we are so aware that God is our record keeper. Ni Mungu ambaye anaandika matendo yetu. Kila ambacho tunakifanya, the record is being kept in heaven. So kwa nini atuambie kwamba tusikumbuke mambo ya zamani? Well, haya mambo ya kwanza nimechukulia kama ni mambo ambayo hayatusaidii katika wakati huu tuliopo na wala hayana cha kufanya na kule ambako Mungu anatutarajia tuende. Haya mambo ya zamani ambayo Mungu hataki tuyakumbuke ni mambo ambayo hayatusaidii kwa wakati huu tuliopo na hayana cha kufanya na kule ambako Mungu anatarajia tufike. Amen. Sasa kuna wakati ambapo watu huwa yani wanakuaga wanajikumbusha au wanakuwa wanahukumiwa na pasti au historia mbaya. Unakuta anajilaumu kwamba huko nyuma nilikuwa mtu wa namna hii, sikuwa mtakatifu, sikuwa mtu ambaye naweza kutunza amri za Mungu, sikuwa mtu ambaye ninaweza kufanya vizuri. So anakuwa anajilaumu sana kwa sababu ya historia. Wengine ameokoka lakini ana historia kwamba mimi ni msichana lakini nimekuwa mtu wa kucheza na uzinzi na kutoa mimba. So inakuwa inamhukumu. Mimi ni mwanaume lakini nimeshalala na mabinti karibia 20 na zaidi. Inakuwa inamhukumu like ninaweza kutengeneza tena, ninaweza nikawa mtu kati ya watu tena. So Mungu leo anasema kwamba usikumbuke mambo ya kwanza, na lengo la kutokukumbuka ni kwa sababu yeye ana mpango wa kutengeneza jambo jipya, na hili jambo jipya it's unusual, yani ni jambo ambalo halijazoeleka kufanyika kwa namna hiyo. That's to say Mungu yuko tayari kukupa mwanzo mpya kila ambapo unaona kwamba ninahitaji mwanzo mpya, lakini you should not get used to new beginning every time. Once God has given you a new beginning, start there and go up to the next level. Sa ni nasema hivi, katika kitu ambacho Mungu ametuzawadia, yani Mungu ametupa like free of gift, ni zawadi ya kusahau. Of course, kama tukikumbuka mambo yote tunaweza tukafa kabla ya muda, lakini kwa sababu mambo mengi ambayo mwili yani this flesh imejiwekea katika kukumbuka ni mambo ambayo ni unpleasant, ni mambo ambayo sio mazuri. You can meet a person akakufanyia mambo mema mengi, lakini linalokubakia kichwani ni jambo moja, labda hakunipa kitu fulani au hakunifanyia au alinijibu hivi. Lile jambo moja linakuwa limefuta wema wote. So hiyo ni character ya flesh kabisa, yani it is a flesh character to remember bad and evil than good. So Mungu anasema nini? Tusikumbuke mambo ya namna hiyo. And so tunakumbuka yale ambayo yanaweza yakatupa nguvu ya kuendea future, kuendea kesho kwa nguvu. Daudi mtumishi wa Mungu alivyokuwa anafanya mazungumzo kwamba atafanyiwa nini yule ambaye anaweza kamuua Goliati. Kaka yake yule Eliabu alikuwa anasema yani kama anamshtaki, wewe umeacha wanyama porini na nani hadi uko hapa. Lakini watu walikuwepo pia watu wa kumkatisha tamaa kwamba hawezi. Kuna watu ambao ni mashujaa wa vita na hawajamweza huyu Goliath, wewe ni nani? Tunaona Daudi anajikumbusha shuhuda za Bwana, anasema mimi nilipigana na dubu.
Mimi nilipambana na simba na makucha yake na nikawashinda. And so kama nimepambana na mnyama mkali namna ile, hakuna vita ambayo inapaswa kunishinda. Shuhuda kama hizo ni Mungu anataka ayatukumbushe, kwa sababu hayo yanatupa namna ya kuendea future, namna ya kuendea kesho kwa ujasiri. Mambo ambayo yanatutia nguvu kwamba niliwahi kupitia kipindi fulani kigumu na Mungu akanivusha. Nimewahi kupitia ugonjwa fulani ambao niliambiwa hospitali sitatibika, nikaenda kwenye dawa za kienyeji za mitishamba, nikaambiwa no, you cannot make it, lakini niliweza kutoboa. Huyo Mungu ana uwezo wa kuniponya tena. Hayo ni mambo ambayo Mungu anataka tuyakumbuke, kwa sababu aliyafanya ili kila wakati tunapoyaona tukumbuke kwamba kama Mungu aliweza kutenda wakati ule, hata sasa anaweza kutenda. Lakini yale mambo mengine yote ambayo hayatupi ushuhuda, hayatupi kuendea mbele kwa nguvu, Mungu hataki tuyakumbuke. And so ni kuchukua kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 14, ambapo ni ile encounter ya mama mwanamke Msamaria na Yesu. Yesu alimwambia jambo moja, alimwambia kwamba kama ungejua ni nani unaongea naye, naye ni nani ambaye anakuomba maji unywe, ungemwomba yeye maji. Lakini huyu mwanamke anamwambia nipe hayo maji ninywe. Maana Yesu kwenye mstari alimwambia kwamba kwa sababu huyu mtu yeyote anayekunywa haya maji uliokuja kuteka hapa kisimani ataona kiu tena, lakini mtu ambaye atakunywa yale maji ambayo nitampa hataona kiu tena. So anamaanisha nini? Haijalishi huyu mwanamke amepitia nini, lakini anapokutana na Yesu, Yesu anaweza akabadilisha maisha yake kuanzia wakati ule, kutokea kwenye ile point. Yesu anaweza akampa mbadiliko au mgeuko wa maisha yake. Ndio maana naambia nikikupa nilicho nacho, nikikupa haya maji, yanakuwa yanabubujika ndani yako, yanakuwa yanakukumbusha kuhusu wema wa Mungu kila wakati. And so unakuwa sio tu unapata ile kiu ya kurudia mambo ya dunia, haupati tena ile kiu ya dhambi. Amen. Usiyakumbuke mambo ya zamani. Tazama, Bwana anaweza akafanya jambo jipya. Kama alikusaidia ukafaulu wakati fulani, hata sasa ambapo mambo ni magumu, unaweza zaidi ukafaulu zaidi. Ninaamini umebarikiwa. Naitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom.